Siku ya Ijumaa usiku, mbunge wenu nilipata ghasia kidogo, nilikuja kuchukuliwa na watu wa TAKUKURU, nikachukuliwa usiku nikapelekwa Geita kwenda kufanya mazungumzo na mahojiano na watu wa TAKUKURU, ambao nilikaa kule huo usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, lakini kuamkia Jumapili hadi jana Jumatatu nilipotoka pale polisi na kupelekwa mahakamani.
Pole pole.
Kwa hiyo watu wengi wakapata taharuki,
Pole.
wakaanza wengine wenye mapenzi mema kuumia, mbunge wetu yuko wapi? Lakini wale wengine ambao hawana mapenzi mema wakasema ngoja liende likaishie huko kabisa.
Ni kweli.
Sasa nikaona ni baada ya kutoka huko jana, kabla sijaenda bungeni, kwa sababu bunge lilianza jana, tulianza kamati jana kule bungeni, nikasema nisipitilize kwenda kule. Mimi walionipa kura wako huku na wanapaswa wajue kwanza kwamba mbunge wao nipo ama sipo.
Safi.
Nimekuja kuwahakikishia mimi nipo sana, ndio maana niko hapa. Na mimi nachotaka kuambia wananchi wa Chato, wafanye wafanyavyo, wanikamate kila asubuhi, kila jioni, kwa sababu ya mambo yao. Mimi nitaendelea kuwa mstari wa mbele kupigania maisha ya wanachato, kwa sababu ninajua ndio kazi ya wananchi. Kuna michongo na mambo mengine yanafanywa kwa ajili ya kunidhoofisha na kunikatisha tamaa.
Ni kweli.
Kunipeleka kule walidhani nitakata tamaa. Sasa mimi nataka niwahakikishie wananchi wangu wa Chato, niko salama na hakuna kitakachofanyika na kazi itaendelea kama mlivyonituma na kunihakikishia kwamba mtaniunga mkono na mimi nitashirikiana na ninyi kwa kipindi chote.
Tunakuunga mkono. Kwanza wewe ni mwalimu wangu Magembe.
Ndugu zangu wanachato,
Nena.
yako mambo ambayo yalikuwa yanatokea, yametokea huko nyuma, lakini na sasa bado mengine yanatokea. Niwaombe tuendelee kushikamana katika kuhakikisha Chato yetu inaendelea kusimama kama ambavyo imeachwa na hayati Daktari Magufuli katika mji wetu wa Chato. Na mimi nachotaka kuhakikishieni kabisa, katika maisha yangu yote ya ubunge hapa, nitahakikisha vyote ambavyo vilianzishwa na Daktari Magufuli kwa ajili ya mji wetu huu wa Chato yanakwenda kutekelezeka bila kuchanganyikiwa.
Mayu jamani.
Maana msifike mahala mkaanza kutishwa, mkafika mahala kuna watu wengine walikuwa wanasema eti wao waliachiwa kuwa ndio wenyewe wao wenye Chato hii, lakini wenye Chato wenye kuidhurumu Chato.
Ni wao hiyo.
Mimi nilishasema kwa mtu yoyote ambaye hana mapenzi na Chato, anataka kuipeleka Chato shimoni, mimi sitakuwa naye, nitakuwa peke yangu na nitamwacha aende, na mimi nitaendelea kusonga mbele.
We kijana, usinirekodi usoni. Toka na simu yako.
Ndugu zangu wanachato, mtakumbuka siku ile wakati tuko kwenye kampeni za kwangu, lakini na kampeni alipokuja Mama Samia, yako mambo tuliyozungumza.
Shoga.
Na mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani, umesimama umeyazungumza kwa uzuri.
Simama upunge mkono wake
Na mimi nachotaka kuambia tu wananchi wa hapa, nitaendelea kusimama na madiwani hawa ambao wako wengine kwa manufaa ya wanachato, lakini wale madiwani ambao hawako na manufaa kwa wanachato, mimi sitakuwa nao.
tena.
Naomba niwaambie, bahati nzuri wako hapa, kwa sababu wako madiwani wengine mnawachagua, yeye anakwenda kutanguliza maslahi yake ya tumbo lake, haendi kutanguliza maslahi ya wale waliompigia kura.
Kocho.
Tunakwenda kule badala ya